Niko na Friji Bovu hapa, safari yake kutoka Misri. Sasa ametua hapa Mwalimu Julius Nyerere Airport, uwanja wa kimataifa. Bwana, mambo vipi?
Bana salama, ujambo?
Mimi si jambo, mambo yanakwenda?
Mbona mlali nyie, ndio maisha mnaofanya kumbe tukitoka nje sisi.
Wewe mkitoka nje mbona kama unatutupia nini jiwe kizani?
Sasa mnaumia au? Mwandishi pekee nilowakilisha kwa upande wa online. Wako wengi tu kina Huruma, kina Edgar Kibwana. Lakini kwa upande wa online na mtu wa content creator kama mimi Friji Bovu nilisafiri mwenyewe.
Hongera, unahitaji pongezi.
Asanteni sana. Sasa nashangaa ndugu yangu kameramani hajaniambia hongera. Sijui roho inamuuma nini.
Itakuwa roho inamuuma.
Eti roho inakuuma? Unaumia?
Amesema vitu vya kawaida, vitu vyake.
Misri hajawahi kwenda huyo kijana.
Hapo Misri kweli mwenyewe naunga mkono.
Abaya nimekuletea abaya mwanangu. Ninalo abaya kwenye begi nitakupa.
Yaani nataka unipe kwenye kamera.
Leta maneno. Bana, kwanza kabla sijaongea kitu mnaona natafuna nini hapa?
Na unatafuna korosho.
Hii inaitwa fresh cashew. Bana shuti. Fresh cashew nut. Fresh cashew nut hii. Iko mjini Dar es Salaam inapatikana. Hii ni safiri nayo. Nikawagaia Waarabu na wakatafuna wanafurahia. Kwa hiyo na ninyi pia nitawagaia muonje. Hebu onja kwanza moja. Fresh. Leta maneno.
Sawa. Bwana, umeshuhudia mpira dakika 90 pale Misri. Pengine upande wako kama mwandishi umesoma kitu gani katika mchezo ule?
Bana, ile mechi ilikuwa Simba naimaliza mapema sana. Alafu mimi mzee wa content ningefurahi kweli kweli kwa sababu ningetrendisha story nyingi sana mjini. Unajua mashabiki wengi wa Simba na Yanga mara nyingi huwa wanafurahi zaidi timu zao zikishinda, hata kwenda kuview, kuangalia content zinaenda sana mjini. Wakifungwa huwa wananywea kwa sababu wanakuwa matokeo wameshapata. Kwa hiyo wataenda kuangalia kitu gani cha ziada, labda wakasikilize tu tonation, swaga za uchambuzi, lakini sio ile kupata details za 100% kwa sababu kama ni mpira watakuwa wameuona, ila mara nyingi wachambuzi wanakuja kusikia kejeli, kadhia kadhia na nini, namna ambavyo tunawagusa gusa, lakini mwisho wa siku Simba walishindwa kufanya hivyo. Of course, kwangu mimi kitaalamu zaidi ile mechi Simba alikuwa anaimudu, ila nafikiri kama kuna watu hawajaizungumza mimi naweza nikaizungumza. Simba wanakumbwa na wachezaji kukosa ile match fitness, kwa maana hawajapata mechi nyingi za ushindani hapa katikati. Mara baada ya kucheza mchezo wao na Dodoma Jiji, ule mchezo wa ligi, Simba alicheza na Tanzania Military Academy kwa maana TMA, na wakaja wakacheza pia na wakacheza robo finali na I think hatua ya 16 bora na Big Man ya wa kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo ukiangalia hajapata game intensity, kwa maana hajapata mechi ngumu za ushindani ambazo zingeenda kumpa ule jamaa ushindani na challenge kwenye ile mechi. Na ukiangalia wakati Simba anacheza mechi zake, ametoka kwenye dabi almost karibia siku 12 hadi 13. Hajacheza mchezo wote wa ligi, anakuja kucheza na Dodoma Jiji. Anatoka hapo anacheza na TMA, alafu anacheza na Big Man. Ukiangalia hapo utagundua kwamba Simba hajapata mechi nyingi za ushindani hasa katika hizi za CRDB Federation. Lakini wale Al Masry ameshacheza mechi nyingi. Ashacheza na National Bank, ashacheza matimu kibao, yani mfululizo, anacheza leo siku tatu anacheza, anacheza leo siku tatu anacheza. Kwa hiyo ilikuwa inampa fitness. Hata ukiangalia tena kwa anapata mechi ngumu kweli kweli, hadi kina Pyramid amecheza nao. Kwa hiyo ukiangalia utaona wao wameingia uwanjani wako vizuri, fitness yao iko ya hali ya juu sana. Lakini ni kwa sababu pia Al Masry hawana timu ya kutisha sana msimu huu. Ndio maana uliona kipindi cha pili walivyorudi nyuma, kwa sababu wanajua Simba ina records kubwa, wamefika robo finali nyingi. Wakati Simba anaenda robo finali hizi mfululizo, huyu mwamba alikuwa anaishia hatua ya makundi, anaishia hatua za makundi, lakini 2018 yeye alifanikiwa mara baada ya kumtoa Simba, alifika robo finali akaenda hadi nusu finali. Baada ya hapo ni makundi makundi, lakini mnyama yeye amekuwa akienda hizo robo finali. Kwa hiyo inamchanganya kwamba anaweza kukutana na timu kiama. Lakini kingine atakuwa alisoma pia kutoka kwa National Ahli ambao wamekuwa wakimfunga Simba goli 5 kipindi cha awali miaka ya nyuma, lakini recently Ahli akienda uwanja wa Mkapa anapasuka, kwa hiyo inampa wakati mgumu. Alafu kingine ni kwamba Simba huyo akienda dhidi ya Ahli Cairo International Stadium, Ahli anamfunga Simba kwa mbinde, si ndio? Wanalazimisha sare, wanaomba. Kwa hiyo ile pia ilikuwa inawashtua. Kwa hiyo wao wameenda kucheza ule mpira wakienda kucheza kwa malengo zaidi, na hii ndio michuano ya kimataifa, namna ya robo final knockout inavyochezwa kwa malengo, kwamba tunatafuta nafasi moja, tukipata tunafunga alafu tunazuia. Ndicho alichokifanya, na of course wakapata nafasi moja, wanapiga makosa ya mabeki na viungo wa Simba. Musa Kamara mpira unadunda, anashindwa kwenda. Na wakati wa warm up nilikuwa namtazama Musa Kamara, nilikuwa nimekaa juu pale na baadhi ya wachambuzi wengine wa pale pale, wengine wametoka Nairobi. Nikawa nawaambia Musa Kamara anaonekana hayuko bado fit 100%. Simba amemlazimisha acheze. Kocha amelazimisha kwa sababu ya experience yake, lakini hayuko fit ya 100% kwa sababu namna ambavyo anakimbia, anavojog, unaona kabisa kwamba kuna kitu bado hakiko sawa. Lakini hata mara baada ya mechi kuanza, angalia movement zake, utaona ni vile tu wale Al Masry walikuwa wafiki sana kwenye lango la Simba. Ukiangalia on target kama 2 3 wamefunga, lakini Simba amezipiga nyingi. Goli lililofungwa kwa Musa Kamara ambaye namjua mimi, ambaye ameshafanya makubwa pale katika kikosi cha Simba. Musa anaenda, alikuwa anaenda. Angalia mechi dhidi ya Tabora United pale katika uwanja wa Hassan Mwinyi, ilipigwa moja mbali. Alienda kama bombadi akaenda akaupunch ule mpira, lakini ile mpira unapigwa tena hauna kasi hivyo na kwa umbali mrefu mita karibia 23 24, Musa Kamara anaenda na uparaza tu na mkono. Kwa nini? Kwa sababu bado mwili ulikuwa hauruhusu, inaonekana bado hajawa fit 100%. Lakini kipindi cha pili Simba waliuchukua mchezo, wakauchukua mchezo kama wako katika uwanja wa Mkapa. Kilichotokea tu ni kwamba wachezaji wa Simba wengi wa binafsi, kwa maana kwamba wanataka kila mmoja afunge. Sijajua benchi la ufundi huwa linaongea kitu gani, kwa sababu wachezaji, hii michuano inahitaji matokeo, haihitaji magoli. Yaani kwamba kila mmoja afunge, hakuna top scorer pale. Lakini wachezaji wanaenda na mindset kwamba akifunga labda atapata sifa. Yeye Jean Charles huwa kipindi cha kwanza alipata nafasi, waliondoka kabisa 2 against 1, yuko mwenyewe afu kule kuna wawili. Akiangalia kuna Kibu pale, kuna Ateba pale. Hampi, anajaribu kukota, anapigwa kiatu. Leonel nani huyu Elie Mpanzu kibisa wala one of the best, na ndo gumzo pale Misri. Watu wanasema hivi, huyu anachezaje Tanzania na anachezaje kwenye kikosi cha Simba? Watu wanashangaa sana. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema alitoa nafasi nyingi sana za magoli, lakini watu walikuwa wafungi. Kwa mwisho wa siku Mwamba akaanza naye binafsi. Kuna iko moja,
Na nikukumbushe Friji Bovu, Mpanzu ndo mchezaji ambaye alikuwa na rating kubwa sana kuliko wachezaji wote wa Simba. Alikuwa na 7.6.
unaona maneno hayo 7.6. Hiyo ni kwa sababu alikimbia, work rate yake ilikuwa kubwa sana, determination, alimwaga jasho. Na ndo mchezaji aliyeonyesha utofauti uwanja mzima. Yaani Al Masry alikuwa anamwangalia huyu mchezaji wa wapi? Unaelewa? Mara baada ya mechi kuisha, watu wanauliza maswali, why huyu mchezaji anacheza Simba? Why anacheza Tanzania? Kwa hiyo kuna kitu cha ziada ambacho anacho. Alikuwa anapiga sana pasi za magoli, watu hawafungi. Ateba anazunguka kama treni ile. Kutokea hapo Kariakoo kwenda Pugu ile.
Amekuwa mzito sana.
Yaani kitambi sijui. Mwamba anapigwa pasi, yuko kwenye njia, mabeki wawili anaweza kawagadi, lakini mpira anashangaa umepotea. Amepoteza mpira chini. Yaani unashangaa how Ateba yule aliyofika dhidi ya Al Ahli Tripoli. Sio Ateba huyu. Ateba alifanya mambo mazito hapa, alishtua watu dhidi ya Constantine. Lakini mwisho wa siku tu mimi nafikiri kwamba kuna namna ambavyo Ateba anapaswa kuimprove mwenyewe, kwa sababu kuna vitu vingi anavifanya makosa, na ndo mchezaji mwenye mawazo mengi sasa hivi, dimu la mawazo, ana mawazo. Mimi muangalia Ateba mara baada ya mechi kuisha.
Okay, sawa. Sasa kati ya Mukwala na Ateba, wewe unadhani kwa mechi inayofuata nani aanze? Lakini tunaona mabadiliko tuliyaona baada ya kuingia Mukwala, mpira huku mbele ukawa unasogea na tunaona Mukwala na force anatoka pembeni, anatoa assist, lakini hivyo.
Kwa sasa nikiacha unafiki, Ateba inabidi apumzike. Ya Ateba inabidi apumzike. Simba hawana option zaidi ya Mukwala. Kama angekuwa na option nyingine zaidi ya Mukwala, hiyo option ingecheza. Nashangaa kwa nini Valentino Mashaka haendi, hasafiri na timu na hayupo, hakuwepo kwenye kikosi. So Valentino Mashaka he's too clinical, yani ni mchezaji ambaye kwenye goli hafanyi mambo mengi. Ni mchezaji ambaye anahitaji experience zaidi kwa Simba. Ni future ya Simba ile. Wanapaswa kuendelea kumpa nafasi na kumwamini. Kama Light angekuwepo kule na unampa nafasi, yule dogo kwanza atatamani yeye mwenyewe kutengeneza CV yake, kwa atatamani kuibeba Simba afu na yeye mwenyewe kutengeneza profile yake. Nafikiri angewasaidia, lakini Mukwala ana vitu vingi ambavyo anamzidi saizi Ateba. Ukiachana na Ateba na limwili lake hawafu, namna ambavyo anaweza kugadi mabeki wawili. Hawafu mwenye nguvu.
Hadi ana win.
Kwenye kugadi akipigiwa kureceive, Ateba mtu mwingine wewe. Lakini akigeuka kama Mugalu, Mugalu anaweza akafanya mambo makubwa uwanjani, wakafunga kina Miquissone, kina Chama na nini. Ateba naye anaweza, lakini shida sasa ya Ateba, hawafungi wengine. Kwa nini? Akiwekewa mpira akiugadi anaupoteza. Yaani mpira unapotea, mabeki wanachukua. Lakini Limugalu lenyewe lilikuwa likiwekewa, anagadi mabeki, anampa Miquissone ameshaweka goli, anampa Rally Bwalya ashaweka, anampa Chama ashaweka. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo ni version, vitu vile tofauti kabisa, ila tu kwa nguvu na energy yuko vizuri Ateba. Lakini Mukwala lenyewe halina mambo mengi. Lenyewe Kwanza lilishaweukaga lile. Yaani alielewagi ikifika golini lenyewe linaangalia goalkeeper amekaa wapi. Oya, angefunga goli hata hizi kwenye ile mechi. Kwa namna ambavyo Ateba alikuwa anapelekewa mipira. Limukwala linazunguka tu linakuweka. Kwanza Mukwala anakupoteza direction. Anakimbia anakimbia huko anakimbia huko, alafu hapotei kwenye ramani yake. Kwa maana atajua tu kwenye D pale nje ya 18 kuna kitu kitawekwa, atafika anamaliza. Ameshafunga magoli ya kisigino kwenye ligi. Kwa hiyo kocha aache mentality. Na kocha wa Simba mimi namkubali, ni kocha mkali, lakini ameanza kuingiwa na upole. Sio anautoa wapi?
Pengine alikuwa anaangalia experience.
Na kuna baadhi ya mashabiki ambao wanaamini kwamba kwenye mechi ijayo wanaamini kwamba kuna nafasi ya Mavambo over Fabrice Ngoma. Pengine kwa upande wako maoni yako ni yapi hapo?
Brother, mimi niko sawa na mashabiki. Kuna wakati watu waache hisia. Inawezekana Debora Fernandes Mavambo hapo katikati aliflop, lakini amekuja kurudisha ubora wake kwenye mechi nyingi tumeangalia hapa katikati dhidi ya Dodoma Jiji aliplay better, akaja akacheza kwenye dhidi ya TMA alikata sana pale kati, na sasa hivi ameimprove, lakini angalia dhidi ya Bigman. Yaani ni mchezaji ambaye amesemwa na akajua kitu gani ambacho alikuwa anafanya makosa, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinamweka bench ni pasi zake nyingi, anapiga unknown direction, anapiga pasi za pembeni, pasi za nyuma ambazo hazina, sio success, zile pasi ambazo za mafanikio zaidi. In this time amebadilika, anapiga pasi za mbele, lakini ni mzuri kwa kupiga mashuti ya nje ya 18. Kama huwa apigi lenyewe linaweza kafunga, lakini pia zaidi anaweza kaongeza namba katika eneo la playmaking. So to me nafikiri Fabrice Ngoma kitu ambacho sasa hivi akipitwa tu ni mzito kwenda kukaba. Age yake watu hawataki kusema hilo. Ni mzuri pass master, hakuna mchezaji ambaye anamzidi Fabrice Ngoma kupiga long pass ambazo zina uhakika wa kufika, lakini we don't need long pass every time. Yaani kuna wakati tunahitaji kuona mchezaji gani ambaye ana cover distance kubwa, yuko very quick, yaani anapoteza mpira amerudi kwenda kuchukua mpira. Hiyo kazi Debora Fernandes Mavambo anayo. Mchezaji gani ambaye anaweza akasogea kwenye tatu, kwenye 18 pale na kufanya maamuzi ya haraka? Yuko vizuri. Fabrice Ngoma ukiachana set pieces, labda mpira ya kona kwa ajili ya kwenda kugonga kichwa kwa urefu wake, kuna kitu gani cha ziada ambacho atakifanya? Atakuofa pasi. Lakini kukaba ni anasafa zaidi nani? Kagoma. Wewe niambie kama Kagoma hayupo, huyu Fabrice Ngoma nani atamuongea pale? Shughuli yote chafu anaifanya nani? Anaifanya pale Kagoma. Kama ambavyo Shefondo Malona brother yake Hamza. Malona atafanya mabuko yake, Hamza anakuja na clear. Kwa hiyo mwisho wa siku tumii Debora Fernandes Mavambo anapaswa kuanza kwenye kikosi cha kwanza ili kumjengea kwanza imani kwamba yes, watu wamerejea. Ana mawazo, yani unamwanga.
Pengine sasa unaona kwamba mechi ya maamuzi kama hiyo anastahili kwanza, unasema kwamba kumjengea imani.
I say brother, ingekuwa mimi ndio kocha, mimi sijui mawazo yangu mimi ya kwangu, mimi ni mtu katili sana. Yaani kwa maisha ya kawaida mimi ni mtu katili.
Maamuzi ya kidikteta.
Mimi ni dikteta. Mnawafahamu dikteta eh? Mimi ni dikteta.
Akishasema A ni A.
A ni A, nyeupe nyeupe nyeusi nyeupe nyeusi nyeupe nyeusi nyeupe nyeupe nini?
Hivyo hivyo.
Yaani Simba wana wachezaji lakini hawawatumii.
Sasa mimi tu
Ngoja simaliza. Huyo Mavambo huyo anaweza kaanza over Ngoma. Ngoma hana maamuzi ya haraka. He's not quick. Lakini kingine ni kwamba hakupi assurance ya kukaba. Atakupa assurance ya pass. Lakini Mavambo atakupa vyote kwa wakati mmoja. Atakaba, ataenda chini kusaidia timu, atapandisha. Mimi nafikiri apewe nafasi aanze kujenga, kwa sababu Al Masry weupe. Yaani leo hii mimi hata Awesu mbele ya Al Masry, Awesu anacheza mbele ya Al Masry weupe wa Waarabu.
Okay,
Tena wanacheza, yani wachezaji wa Simba wale wote waliosajiliwa wanacheza dhidi ya jamaa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza wana uwezo, wameshatuonyesha hilo. Una wachezaji alafu wapi nafasi? Imagine Mavambo hajacheza hii mechi. Anaelewa vizuri? Awesu ndo hajai kunusa. Unanisikia vizuri? Lakini pia ukiangalia yule Noma, kuna wakati pia anahitaji kucheza. Noma faida alionayo, anapanda alafu anashuka, anapiga cross zenye uhakika na free kick pia anapiga vile vile. Kwa hiyo Zimbwe akichoka, because eti ni captain ndo ukomae naye tu uwe naye muda wote. Kuna wakati weka nje. Mfano ile mechi Kibu Dennis alitota. Kwa watu si ambao tuko uwanjani tunaangalia mpira, Kibu Dennis mwenyewe alikuwa hayuko sawa psychology. Yaani mechi ilimkataa pale, sio unamtia mtu anaitwa Chasambi akawavuruge tu. Tia watu ambao hawajulikani. Kuna muda lazima wachenge tu hata opponent wako kwamba nimezoea kumuona tu Kibu, Mpanzu nini. Sasa leo Kibu amekamatwa na tia Chasambi akawavuruge mtoto wa maajabu. Ngoma amechoka, tia Mavambo.
Liateba dakika 30 unazunguka zunguka pale, anapigwa mipira anageuka hivi kama toa, weka nani Mukwala uone kama ule hajababuka. Oya, Almasri alikuwa anababuka kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa Suez Canal, uwanja unabeba mashabiki 28,000. Alikuwa anapasuka si chini ya chuma 5 pale, aibu ilikuwa inatokea pale. Lakini mwisho wa siku mimi nalalamika na wachezaji wa Simba pamoja na captain. Captain ana uhuru wa kuongea na mwamuzi every time. Yeye ana usinga. Ana usi? Oya, inatokea tukio la penalti, mtu anadakwa miguu.
Na hilo ndo tatizo kubwa alionao Simba wanasema.
Wazi wazi mtu amedakwa penalti. Tuko juu sisi jukwani. Wachezaji wale wanaona tukio, mwamuzi yuko distance ya mita 3 tu, hatua 3 anaona. Eti mwamuzi anasema hakuna penalti, alafu wachezaji wamekaa wanatulia. Hau, unatuliaje? Pale kuna VAR. Fuata mwamuzi, piga mpira nje. Piga mpira nje, mwambie mwamuzi we need VAR, go to the VAR, go to the, piga kelele pale, nendeni wote msukumeni, sukumeni. Ha? Nakwambia apigwi mtu kadi nyekundu pale wala njano. Sababu tunataka haki yetu. Ukienda kwenye VAR, VAR ndio itaamua. Haya, tumenyimwa na VAR is fine, lakini tumeshinikiza, ameenda kwenye eti wachezaji wanaloa mwanangu hawaendi.
Sasa ukizungumzia hilo kwa upande wa wachezaji wa Simba kutomshinikiza mwamuzi kwenda kutazama kwenye VAR, lakini pia ukirejea goli lao la pili ambalo walifunga, alipigwa shinikizo na mashabiki na viongozi na wachezaji, hakwenda kuangalia, wakati kwenye marudio ya picha ilionekana kama ni offside.
Lakini baadaye kawekwa nini? Sasa ndio hivyo ambavyo inakuwa. Waarabu wana tabia hiyo, kwanza kubebana wao kwa wao, lakini kingine wachezaji wa Simba mimi nalalamika nao. Inapotokea tukio kama lile, kwa sababu angepata ile tukio la penalti afu angefunga. Of course Simba penalti lazima angefunga. Sasa ikiwa specialist, mtaalamu wa kufanya operation ya kichwa, Ahoua angeweka tu golini, na mfano angefunga Ahoua, tayari yule jamaa anatota, kwa sababu yeye mwenyewe tu alishakubali kukaa nyuma pale. Sasa ingepigwa penalti pale, wangeanza kufunguka. Sasa akifunguka tu anakula chuma 3, chuma 4. Mwisho wa siku amejidhulumu nafsi zao. Mimi simlaumu mwamuzi. Mwamuzi alikuwa anapima uwezo tu, watanifuata, wamekaa kimya. Captain maana yake sio kuvaa tu usinga. Captain sio kuvaa, captain alikuwa kuwa mkali. Kuna makapteni ushai kuwaona huko Ulaya mimi. Kina Gattuso, Gattuso anakuvaa, mwamuzi anakupiga mtama ukileta ujinga pale. Anakuzibua. Yaani anataka aone haki. Sasa captain umekaa na usinga, then what?
Haumsogelei kabisa leo.
Ha? Yaani Simba pale mimi captain natamani siku moja wampe nani kwanza? Wote tu mbona wapole. Nani? Ngoma kidogo. Ngoma kidogo katili. Lakini nafikiri Shemalon kama angekuwa amepona au angekuwa sawa, She ana haiba ya ukapteni. Lile linaweza likamvaa mtu. Lakini mtu kama Mkude alikuwa Simba, lile Mkude likatili, unaweza ukampa Mkude likaenda likamvaa mwamuzi.
Wote wanakuja mazima.
Ila Zimbwe aache upole. Hii mechi inamhitaji Zimbwe kuwa mkali. Kwenda kushinikiza, watu wanapata penalti. Yes, hii ni CAF. Hii ni Confederation alafu ni knockout stage. Hakuna muda wa kuremba remba pale. Lakini mwisho wa siku mashabiki wanapaswa kujifunza kile walichokuwa wanakifanya. Wale jamaa wanashangilia bwana. Mwanzo mwisho. Ila nasema tena hii, utakuja kunioji mara baada ya mechi kupita. Namuona Simba kuvuka kwenda hatua nusu finali, na Simba anaenda kushinda magoli sio chini ya 5. Piga yule jamaa goli 5. Kipindi cha kwanza chuma 3 zinalala pale. Hamna timu mle. Wakishindwa kipindi kumtoa Al-Masry Simba, mimi nawaambia Terminal 3 wasipande tena. Oya, watafute shughuli ya kufanya. Si nimesafiri nao? Lakini nasema ukweli. Kwani siongee ukweli? Mimi sifungwi na mtu yoyote kwa sababu nimejilipia nauli bro. Mimi sijalipiwa nauli na mtu yoyote. Usikize vizuri, sijalipiwa nauli na nani? Dola ngapi unajua? Yaani ninachotaka kusema ni kwamba hamna muda wote unaweza kumpoza Friji Bovu asiongee ukweli. Friji Bovu kwenye ukweli atapasua tu. Simba wakishindwa kwenda nusu finali kwa kikosi hiki walichonacho na kocha huyu na mpinzani huyu aliyotota. Kule hana jina kule. Nobody talk about Al Masry there. Mimi nimetembea tembea brother, nimeenda kule, nikaenda Pyramid, nikaenda Port Said, nimezurura usinione hivi. Siku moja tu nimemaliza ile.
Ukaitumia ipasavyo.
Lakini hasemwi, nobody talks. Yaani hakuna mtu anaiongelea ile timu. Kule ni Ahly, Pyramid, Zamalek. Kwa hiyo lenyewe nilianda underdog tu la kule.
Kwa hiyo inawezekana wameshangaa kuona.
Sasa kumpiga Mwarabu koko yule, piga babu watano, na ndo Mwarabu anapaswa kunywa goli nyingi ili akawasimulie na wengine kule. Na uwezo anao. Nimemaliza bwana.
Shukrani sana.
Kama mna maswali ya mwisho mtanifuata nyumbani.